Foul pale pale, na bahati nzuri mwamuzi hayuko mita nyingi sana kutokea eneo linapotokea. Angalia, mwamuzi anaona eye vision ipo kwenye eneo lake, mtu anafanyiwa foul. Tena wakati anafanyiwa foul Anuari anapoanguka anaonekana ule mpira ameugusa kwa mkono wake wa kulia wakati anaanguka, mpira ameugusa kwa mkono wa kulia.
Ndio.
Okay fine, sio foul labda kwa maana ya hata Nurudini alisaidia hiyo wakati anaelezea pia kwenye huo mchezo, alisema sio foul labda kwa maana ya Kagera, labda Kapama hakufanya foul, lakini mpira uliguswa na Anuari huo hapo, umeona mpira umeguswa na Anuari, basi ilistahili pia kuwa foul kuelekea upande wa Dodoma, si ndio?
Ndio.
Lakini story tofauti, mpira ukapigwa mrefu ukamkuta Hassan Mwaterema na akaweza kuitumia ile nafasi kuandika bao baada ya mlinzi ambaye ni alikuwa Bakari Ngalema yule ambaye mpita
Ndio. Ali, kwa upande wako unaonaje? Hii ni foul ama sio foul?
Yes, ilistahili kuwa foul kwa opinion yangu na maelezo yangu hayako mbali sana ambayo ameelezea Gharib Mzinga. Kapama hapo ukiangalia kwa karibu zaidi, mguu wake Kapama uligusa mpira, lakini Anwar Jabir alianguka intentionally kwa ajili ya kuzuia mpira na mkono usiendelee mbele. Kwa hiyo nafikiri ilistahili kuwa fouls hapa kabla huu mpira haujaendelea ambao umeendelea na dunia kupiga hiyo long balls ambayo imesababisha goli.
Sasa hapo mwamuzi akawa ameiacha manake.
Yes, kwa ameiacha na ndio imeleta bao la
Kagera.
Mwaterema, yes, Mwaterema akafunga mpira mrefu wa Yusuf Dunia.
Yes.
Lakini umekuwa ni mchezo aina gani hasa kwa ujumla wake licha ya kwamba Kagera wanaongoza?
Ya, nafikiri nilikuwa nakuelezea mwanzo namna ambavyo Baraza amefanikiwa kushut off aina ya mpango ambao wako nao Dodoma. Wanashambulia kwa cross na huwa zinapigwa wapi? Ni upande wa kushoto anakocheza Abubakar Ngalema. Nenda ka switch off huko kabisa, wasipate nafasi ya kupiga cross, mwachie George Wawa ambaye sio specialist sana wa kupiga hizo cross ambazo zinazalisha magoli.